Anauliza muulizaji, tunasikia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatoa offer siku ya mwezi 15 Shaaban na kusamehe madhambi yote. Je, hii ni sahihi? Yasalu sailu nasma'u bi anna Allah azza wa jalla lahu tanzilatun khasatun wa 'afwun khas yakunu fi al-khamis ashar min shahr Shaaban, fahal hadha sahih haythu yaghfiru dhunuba jami'an? الجواب: إن شهر شعبان شهر له فضل كما جاء في الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم، غير أن هناك روايات ضعيفة تبين خصائص هذا الشهر بأمور لم تثبت عنه عليه الصلاة والسلام. Mwezi wa Shaaban imethibiti kuwepo fadhila nyingi ndani yake katika hadithi sahihi za Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakini juu ya hivyo vile vile ziko baadhi ya hadithi zinasimuliwa, lakini hadithi hizo hazikuthibiti kutoka kwa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Zinabainisha nazo vile vile baadhi ya sifa maalumu za kipekee ndani ya mwezi wa Shaaban, hasa kwenye 15. Aktharu ahadithi nisfi min Shaabana ahadithu dhaifa au mawdhu'a, hadithi nyingi katika kubainisha katikati ya mwezi wa Shaaban na fadhila zake ni hadithi ambazo dhaifu, hazikuthibiti kwa kauli za maulama wengi wa hadithi na fiqhi, ala qawli akthari almuhaddithina wa alfuqahai. Hiyo ndiyo kauli sahihi zaidi, japokuwa pia katika maulama wa ahli sunna wako baadhi yao wamesahihisha hilo na kubainisha maana ile yattali'u Allahu ala ibadihi fi nisfi min Sha'ban, kwamba Allah mtukufu anawatambua siku hiyo waja wake kwa fadhila zake na msamaha wake katika siku hiyo, anawaambia hal min mustaghfirin faaghfira lahu, na mfano hayo. Lakini kubwa ni kwamba tusitegemee hadithi zenye ikhtilafu katika kutafuta fadhila na pepo za Allah subhanahu wa ta'ala. Falnakhudh ma tufiqa ala sihhatihi lil'amali al-ukhrawi wan-najati min adhabihi yawm al-qiyamah. Tutumie hadithi ambazo zimethibiti, ambazo zinatupelekea kujenga akhira yetu na kunusurika na adhabu ya Allah siku ya Kiyama. Fala yarjuwanna ahadun shafa'atan nismi Sha'ban fayasi rabbahu dahran, asitegemee mtu hadithi ya kuhusu nusu ya mwezi wa Shaaban ndio shafaa yake akamwasi Mwenyezi Mungu mwaka mzima kwa kutegemea hiyo siku ya mwezi 15. Hilo jambo katika Uislamu halipo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kwenye Qur'ani tukufu ya kwamba yeye anasamehe madhambi yote, naam, lakini makubwa hayasameheki hivi hivi mpaka kutubiwa madhambi yale kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima, kwamba ikiwa mtaepuka yale makubwa mnayokatazwa, yani katika madhambi, tutakufutieni basi yalikuwa ni makosa madogo madogo na tutakuingizeni katika mwingizo uliokuwa mwema. Kwa hivyo hakuna kutegemea pepo kwa sababu ya usiku huo mmoja, bali ni lazima mtu afanye amali njema katika maisha yake. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, ambaye anataraji kukutana na Mola wake basi afanye amali njema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala simshirikishe katika ibada zake Mola wake kwa yoyote yule. Wallahu ta'ala a'lam.